Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani wako tayari? Tunataka sasa walio tayari, maana tunaingia kwenye nini? Hapa tunanyang'anyana. Hapa usipokaa chonjo, adui anaweza akachukua cha kwako akaondoka nacho. Sema sikubali kichukuliwe. Sitaki kubadilishiwa. Ninakataa. Sema Bwana Yesu, naomba sasa simama upande wangu kama jemedari, ulichoniandalia leo niondoke nacho. Wangapi wako tayari kuondoka na walichoandaliwa leo? Haleluya. Naomba ondoka na kitu alichokuandalia Bwana. Sikiliza neno lile, kitabu cha Isaya sura ile 46 mstari ule wa 10. Naomba mtu mmoja kama na maiki aweze kutusomea pale. Naomba tuanzie pale Isaya 46 na mstari ule wa 10. Hebu tusomee hapo mara moja. Isaya 46 na mstari ule wa 10. Naomba wasomaji kama wawili ili twende chap chap. Tusome maandiko. Sitaki uchelewe sana na sitaki uone umechoshwa sana. Haya, uliofika Isaya 46 mstari wa 10 soma. Na mwingine naomba soma 41 mstari wa 4, Isaya hiyo hiyo 41:4.
Isaya 46 mstari wa 10.
Amina.
Nitangazaye mwisho tangu mwanzo,
Nitangazaye mwisho tangia mwanzo,
na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado.
Sikiliza, kuna mambo ambayo hayajatendeka bado, lakini Bwana ameyatangaza kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana ameyatangaza kwenye maisha yako.
Amen.
Nasema nataka yatendeke leo.
Amen.
Sema nataka kuanzia sasa yaanze kutendeka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua Danieli kuna mambo yalikuwa yameshatangazwa na Mungu, alafu kuna jamaa yetu alikuwa anashikilia. Sema wewe unayeshikilia.
Wewe unayeshikilia umeshindwa kuanzia sasa.
Sema umeshindwa kuanzia sasa. Sema umeshindwa.
Umeshindwa.
Sema umeshindwa.
Umeshindwa.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Nikisema shauri langu litasimama.
Sikiliza, shauri la Bwana ndilo litakalosimama.
Amen.
Sema shauri la Bwana ndilo litakalosimama kwenye maisha yangu.
Shauri la Bwana ndilo litakalosimama Kwenye maisha yangu.
Sema shauri la adui.
Shauri la adui.
Sema shauri la wabaya.
Shauri la wabaya.
Sema halina nafasi kwenye maisha yangu.
Halina nafasi Kwenye maisha yangu.
Kuanzia leo naliondoa shauri lolote lisilo la Bwana linaondoka sasa.
Kuanzia leo naliondoa. Shauri lolote lisilo la Linaondoka.
Naliondoa.
Naliondoa.
Haleluya.
Amen.
Nataka nione askari hapa. Wengine tayari wamechoka. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, askari hachoki. Njaa iwe inauma haiumi, yeye yuko kazini.
Amen.
Anaachilia nini? Makombola.
Amen.
Unajua, sikiliza, hiki kinachoachiliwa hapa ndo inaachiliwa mamlaka ambayo itasimama na wewe kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Nataka nikukumbushe. Usije ukafikiri kwamba tunasema tu. Hicho tunachosema ndicho kitakachotokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana nataka kwa kinywa chako ukiri, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba tumbo la mtu litajazwa na matunda ya mdomo wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mdomo wako unatoa nini sasa?
Amen.
Hebu endelea.
Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Nami nitatenda mapenzi yangu yote. Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Nataka mapenzi ya Mungu yote yatendeke kwenye maisha yangu.
Nataka mapenzi ya Mungu yote yatendeke Kwenye maisha yangu.
Kwa sababu yeye ni Bwana anayetangaza mwisho tangia mwanzo.
Kwa sababu yeye ni Bwana anayetangaza mwisho Tangia mwanzo.
Kuna mambo aliyotangaza kwenye maisha yangu wakati nazaliwa, na sasa nataka yatendeke.
Maisha yangu. Wakati nazaliwa. Sasa nataka Yatendeke.
Mapenzi ya Mungu yote yatendeke kwenye maisha yangu.
Mapenzi yote yatendeke Kwenye maisha
Hebu mpe Bwana utukufu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanaamini Bwana kuna vitu ametangaza kwenye maisha yao? Nataka nikwambie Bwana kuna vitu ametangaza.
Amen.
Hata kama hujui, lakini kuna vitu ametangaza. Na leo hii natamani uanze kujua nini ambacho Mungu ametangaza kwako.
Amen.
Na adui ana tabia ya kubadilisha kile ambacho Mungu ametangaza. Lakini siku moja kuna mtu mmoja eti alijaribu kuchukua mke wa mtu, alafu Mungu akamjia, anaitwa Abimeleki. Eti amchukue Sara, mke wa nani? Wa Ibrahimu. Mungu akasema naye, akasema wewe ni mufu kwa sababu ya mke wa mtu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema chochote kitakachojaribu kuchukua kile ambacho Bwana amenipa kuanzia leo,
Chochote kitakachojaribu kuchukua kile ambacho Bwana kuanzia leo,
kinyamaze.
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 Kuanzia leo ninatangaza mauti juu yake.
Kuanzia leo ninatangaza mauti Juu yake.
Sijui kama umewahi kusoma Mwanzo 20 mstari wa 3. Utaziona habari za Abimeleki. Eti alimchukua Sara. Sikiliza, sema kitu changu hakichezewi.
Kitu changu hakichezewi.
Sema hakiwezi kuchezewa.
Hakiwezi kuchezewa.
Sema hakuna wa kunyang'anya.
Hakuna wa kunyang'anya.
Kuanzia sasa ninatamka, hakuna wa kunyang'anya.
Kuanzia sasa ninatamka Hakuna wa kunyang'anya.
Bwana Yesu, naomba simama pamoja Niko tayari kwenda pamoja na wewe.
Bwana Yesu, naomba simama. Niko tayari Kwenda pamoja na wewe.
Makofi kwa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tusomee 41 mstari wa Mstari wa 4.
4.
Hebu soma.
Ni nani aliyetenda na kufanya hilo? Avitae vizazi tangu mwanzo.
Unajua, sikiliza, wewe kizazi chako tangia mwanzo Bwana alishakijua, Bwana alishakiita. Haleluya. Unajua, sikiliza, wakati mwingine kweli watu tunajilaumu, yani mimi sijui nimezaliwaje, sijui imekuwaje. Sikiliza, Mungu aliujua ukoo wako, Mungu alijua kabila lako, Mungu alijua nchi yako, Mungu alijua mkoa wako, Mungu alijua wilaya yako, Mungu alijua mpaka mtaa unaoishi. Haleluya.
Amen.
Hey. Unajua, sikiliza, Mungu anakujua vizuri sana tena kabla hujawepo. Unajua wakati mwingine unasema yani mimi mtaa huu, mimi mtaa huu. Sikiliza, Mungu amekupa huo mtaa, tawala huo mtaa. Haleluya.
Amen.
Ninatangaza leo kutawala.
Amen.
Hey, haleluya. Unajua, sikiliza, Mungu anatangaza tangu mwanzo. Kwa hiyo hakuna mahali mtu wa Mungu upo kwa bahati mbaya. Hey, hey. Ah. Sijui kama mnanielewa. Sikiliza, uko hapa kanisani sio kwa bahati mbaya. Upo hapa kwa sababu Mungu alijua kuna mtu atakuwepo hapa. Sema mtu huyo ni mimi.
Mtu huyo ni mimi.
Haleluya.
Amen.
Na uko hapa kwa ajili ya kazi maalum. Upo hapa kwa ajili ya nini?
Kazi maalum.
Unaijua kazi maalum? Ah, wewe uliyekaa bado hujaijua. Lakini nawaruhusu wale wenye umri mkubwa wanaweza kukaa. Lakini sisi vijana, Sisi vijana, Maana nyinyi ndio tunataka tuwatume, nyinyi ndio molani wetu. Sisi ndio tunakaa kwenye upendo wa nyumba alafu tunasema vijana wetu wamekwenda. Sasa nyinyi mkikaa, sisi wazee tufanye nini? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema Bwana alitangaza mambo yangu kabla sijawa.
Bwana alitangaza mambo yangu Kabla sijawa.
Na leo hii nataka yale yote aliyotangaza Bwana yaanze kutokea.
Na leo hii nataka yale yote aliyotangaza Bwana yaanze kutokea.
Kuanzia leo kuna yale ambayo bado hayajatokea.
Kuanzia leo kuna yale ambayo bado hayajatokea.
Sijayaona.
Sijayaona.
Naanza kuyaona leo.
Naanza kuyaona leo.
Nitaanza kuyaona.
Naanza kuyaona leo.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema leo ninatangaza mambo yangu yanayozuiliwa kufunguliwa leo.
Leo ninatangaza mambo yangu yanayozuiliwa Kufunguliwa leo.
Kufunguliwa sasa.
Kufunguliwa sasa.
Ninatangaza kwa jina la Yesu.
Ninatangaza kwa jina Yesu.
Haleluya. Unajua, sikiliza, kuna mamlaka uliyopewa.
Amen.
Na ndio maana nimekwambia hakuna bahati mbaya. Usianze kusema bahati mbaya, hakuna bahati mbaya. Kwa sababu Bwana ndiye aliyesimama. Ni maadamu umeokoka. Kama hujaokoka sawa, tutakuongoza hapa sala ya toba ili ufanyike kuwa mwana. Kwa sababu ukiwa mwana unapewa mamlaka. Ndio maana anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga vitu vyote. Haleluya. Ndio maana nimesema usikubali kuwa koloni. Unajua, sikiliza, ukikoloniwa chochote unachofanya unafanya kwa ajili ya yule aliyekukoloni, kwa ajili ya yule anayekutawala. Na ndio maana walilima mashamba ya mkonge babu zetu, wao wanajua. Analima lakini mkonge wanachukua wale wakoloni, wanakwenda nao. Wanalima mashamba ya miwa wanachukua wao. Sema leo hii ninatangaza kile ninachokifanya nitachukua mimi.
Leo hii ninatangaza kile ninachokifanya Nitachukua mimi.
Ninakataa kuchukua adui.
Ninakataa kuchukua adui.
Kuanzia leo ninamuondoa kwenye maisha yangu.
Kuanzia leo Namuondoa kwenye maisha yangu.
Haleluya.
Naanza kuona watu wanataka waanze kukasirika. Nani amekasirika tayari? Haleluya. Haleluya. Sikiliza, maisha ya wokovu ni maisha ya nini? Ni maisha ya kukasirika kasirika tu. Kwa nini? Kwa sababu adui yupo. Ndio maana Yesu, sikiliza, Yesu siku moja akapita sehemu moja. Unajua adui mjinga sana. Unajua kuna vitu ambavyo Mungu ametangaza kwenye maisha yako, anataka kudivert njia. Haleluya. Yaani kudivert, kuchepusha njia. Yaani kilikuwa kinakuja kiko sawa, alafu anakichepushia hivi. Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kile ambacho Mungu ameamuru kije kwangu, natamka hakitachepushwa na wabaya na waovu.
Kile ambacho Mungu ameamuru kije kwangu, natamka hakitachepushwa na wabaya na waovu.
Kuanzia leo, ninakataa kilicho cha kwangu kitakuja kwangu kuanzia leo.
Kuanzia leo, ninakataa kilicho cha kwangu kinakuja kwangu Kuanzia leo.
Haleluya. Unajua wengine wao wanasema nafanya biashara sioni kitu, nafanya hiki. Sikiliza, wakati mwingine lazima ukasirike, useme leo nimeamua sikubali. Kwa nini? Unasikia, nafanya kila kitu lakini sioni kinaendelea kitu, nafanya hivi hakuna kinachoendelea. Unajua ndio maana siku moja Yesu alipokuwa anapita kwenye nchi ile ya Wagerasa, akamkuta jamaa mmoja yuko pale. Yule jamaa alikuwa mzuri tu, hakuzaliwa akiwa chizi, akiwa kichaa. Yuko pale, adui amewekeza madudu, ameweka ukoloni wake kwa yule jamaa. Yesu alipofika, yule mkoloni akasema, we nani umekuja? Haleluya.
Amen.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Naomba pita leo.
Naomba pita leo.
Kwangu leo.
Naomba pita kwangu leo.
Kama ulivyopita kwa yule mtu wa nchi ya Wagerasa.
Kama ulivyopita Kwa yule mtu wa Wagerasa.
Hata wale wakoloni waliokuwa ndani yake wakimtawala, wakapiga kelele.
Hata wakoloni waliokuwa ndani yake, wakimtawala, wakapiga kelele.
Hata leo, wale wanaonitawala waondoke kuanzia sasa.
Hata leo, wale wanaonitawala waondoke kuanzia sasa.
Wapige kelele, waondoke kwa jina la Yesu.
Wapige kelele, waondoke kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, ibada zetu lazima ziwe za mapambano, lazima ziwe za vita. Kama adui anaendesha vita, na sisi tunaendesha vita. Kama anafanya operation, na sisi tutapiga operation.
Amen.
Tutapiga kanisani na nyumbani.
Amen.
Tutapiga kazini na njiani na mahali popote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu naye nielewa, mpigie Bwana makofi. Haleluya. Sikiliza mtoto wa Mungu, hakuna kitu ambacho kitakuja kinamna namna kila rahisi rahisi, hakuna. Sikiliza, hakuna. Haleluya. Lazima wapatikane watu ambao wanasema sasa naweka mwisho, nachora mstari, hakuna kuruka hapa, mwisho hapa, alafu nazungukia una patrol. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, lazima ukae kama askari. Unajua, sikiliza, hii nchi wewe unalala, lakini kuna lada ambazo zinasoma mipaka yote, zinasoma, zinasoma, zinaangalia. Haleluya.
Amen.
Alafu akiona kitu akiendi sawa sawa, unakuta wanaachia yale madege ya kivita. Likipita hivi mpaka watu wanasema nini kimepita. Haleluya.
Amen.
Lazima uachie makombora mpaka wakati mwingine waseme kuna nini hapa mtaani, mbona mambo yetu hayaendi, mbona giza halifanyi kazi? Sema halitafanya kazi.
Halitafanya kazi.
Haleluya. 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 Unajua, sikiliza, kama nchi ina rada ambazo usiku na mchana zinazunguka na wameongeza, sema na sisi tunaongeza.
Na sisi tunaongeza.
Sema na sisi tunaongeza rada.
Na sisi tunaongeza rada.
Mahali popote pakionekana
Mahali popote pakionekana pana shida, Tunaachilia ndege za kivita.
tunaachilia ndege za kivita. Tutaachilia mizinga.
Tunaachilia mizinga.
Tutaachilia vifaru.
Tutaachilia vifaru.
Tutaachilia makombora.
Tutaachilia makombora.
Silaha zote zikaharibu na kuangamiza chochote alichokipanga adui na kisifanikiwe.
Silaha zote zikaharibu na kuangamiza chochote alichokipanga adui Na kisifanikiwe.
Haleluya. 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 Haleluya.
Amen.
Hey. Hebu malizia hapo. Anasemaje?
Mimi Bwana wa kwanza na wa mwisho.
Sikiliza, Mungu ni wa kwanza na wa mwisho. Jamani, Mungu ni wa sema wa kwanza na wa mwisho.
Wa kwanza na wa mwisho.
Sema Alfa na Omega.
Alfa na Omega.
Sema wa kwanza na wa mwisho.
Wa kwanza na wa mwisho.
Sema yeye ni Alfa na Omega.
Yeye ni Alfa na Omega.
Na kama ni Alfa na Omega, ametangaza tangia mwanzo habari za Agnes Ngabala zitakuwa.
Ametangaza tangia mwanzo Zitakuwa.
Sema zitakuwa.
Zitakuwa.
Sema yeye ni Alfa na Omega.
Yeye ni Alfa na Omega.
Ametangaza habari zangu.
Ametangaza habari zangu.
Nani atakayezuia?
Nani atakayezuia?
Hakuna wa kuzuia.
Hakuna wa kuzuia.
Zitakuwa.
Zitakuwa.
Sema itakuwa.
Itakuwa.
Sema itakuwa.
Itakuwa.
Sema itakuwa.
Itakuwa.
Sema itakuwa.
Itakuwa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua, sikiliza, ufike wakati mtoto wa Mungu uanze kutembea kifua mbele. Unaanza kutembeaje? Sikiliza, kifua mbele hakiwezi kuja hivi hivi, lazima ufike mahali ufunguke kwanza wewe. Unajua, sikiliza, kuna vitu vingine ukifunguka wewe vitakuja vyenyewe. Haleluya.
Amen.
Unajua kufunguka ni pamoja na ukiri wako. Unakiri nini? Haleluya. Unajua, sikiliza, ukifungwa hata sentensi zako za kuongea zinakuwa zimeharibiwa kwa sababu wewe ni mfungwa. Unajua, sikiliza, mfungwa huwa afanye anachotaka yeye, anapangiwa hata muda wa kulala.
Amen.
Sema nakataa leo.
Nakataa leo.
Kupangiwa na adui.
Kupangiwa na adui.
Sema kilichopangwa na Mungu.
Kilichopangwa na Mungu.
Alichotamka Mungu.
Alichotamka Mungu.
Ndicho kitakachosimama.
Ndicho kitakachosimama.
Haleluya. Hebu tukae kidogo. Unajua, sikiliza, kuna wakati kuna vitu ambavyo havijatamkwa na Mungu lakini vinatutisha, vinatuogopesha. Haleluya. Niseme kwamba hakuna cha kukuogopesha, kwa sababu amesema yeye alishatangaza na anasema atatimiza mapenzi yake yote aliyoyapanga kwenye maisha yako. Sikiliza, kuna kitu ambacho Mungu alikipanga. Na ndio maana angalia habari za Yeremia. Umesoma habari za Yeremia. Mungu anasema nalikujua hata kabla ujawa, yani tangia huko tumboni mwa mama yako anasema nilikujua, alafu nikatangaza habari zako kwamba wewe utakuwa nani. Haleluya. Unajua Mungu ametangaza kuwa wewe ni nani? Unajua? Haleluya. Unajua, sikiliza, ndio maana wakati mwingine unakutana na vita zingine. Sikiliza, vita zingine zinaangalia kile kilichotangazwa juu yako ni nini ambacho kiko mbele yako. Haleluya. Sikiliza, vita zingine zinajua kuna nini mbele yako. Na ndio maana adui wakati mwingine anainua hata mauti tu ikupate. Sema haitafanikiwa. Sema haitafanikiwa. Sema haitafanikiwa. Kwa sababu aliyotamka Bwana bado halijatimia. Haleluya. Na wakati mwingine sikiliza, lazima tupambane, tukatae kuondoka kabla ya wakati. Unajua ukiondoka kabla ya wakati, na ndio maana Mungu alimzuia Eliya kuondoka kabla ya wakati. Hivi unajua kama alimzuia? Unajua? Si hapana, alikuwa anasema Mungu naomba tu nife hapa. Naomba tu nife kwa sababu mimi sio mwema kama babu zangu. Mungu akasema we bwana, we kula ule. Akasema inuka ule unywe. Akasema safari bado. Akasema twende Bwana. Anasema kazi bado. Nenda kakabidhi kwanza kwa watu, nataka ufe na kazi. Akamwambia kabidhi kwanza kazi ndo uondoke. Mafaili unakuja kutupa huku polini. Sema sitatupa polini mafaili. Lazima nikabidhishe. Unajua wakati mwingine sikiliza, shida nyingine hata watoto, maisha mengine ya kuondoka kabla ya wakati, mafaili hatujakabidhi kwa watoto, lazima tukabidhi kwa watoto. Haleluya. Unajua mtu anapokufa alafu katoto kako hivi, hakaelewi kaende wapi, akaja kabidhiwa mafaili. Ndio akija utasikia baba mdogo amechukua na nyumba, sijui amekuja nani, sijui amechukua nini, alafu katoto kamebaki hatujakabidhi mafaili. Sema sikubali. Nitahakikisha nakabidhi mafaili. Sitayatupa polini mpaka nikabidhishe watoto wangu. Haleluya. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Maana huo nimepata ufunuo mwingine nilikuwa sijauandaa. Lakini naona hapa hapa Roho Mtakatifu ananiambia. Haleluya. Yaani yule bwana alikwenda pale amebeba mafaili, amebwaga pale chini ya mletemo, anasema hapa hapa sikiliza. Haleluya. Aliyetangaza tangia mwanzo habari zako zitatimia. Ninatangaza leo kutimia habari zako alizozitangaza Bwana wakati na kabla ya kuzaliwa kwako, zitimie kwenye maisha yako. Asiwepo wa kubadilisha, iwe ni wachawi, iwe ni waganga, iwe ni mizimu, haitabatilisha kuanzia leo. Haleluya. Sema vita inaendelea.
Sema vita inaendelea. Sema vita inaendelea. Sema askari mwenyewe ni mimi. Sema askari mwenyewe ni mimi. Sema sitakubali. Iwe ni usiku, iwe ni mchana. Vita itapiganwa tu. Haleluya. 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 Unajua, sikiliza. Tunapotoa hivi sauti, mwingine anaweza akasema kwa nini wanatoa sauti? Sikiliza, hii sauti mbingu zinasema kuna watu. Mbingu zikiangalia anasema kuna watu wanaotambua. Kuna watu wanaojua kwamba mimi ni Mungu. Alafu kule unaenda utukufu kwamba kuna watu wako tayari. Alafu ndio wakati wa kupokea na nguvu ya Mungu na neema ya Mungu kwenye maisha yetu. Unajua, sikiliza, Mungu hawezi akaachilia neema yake ya kufanya kazi yake kama upo tu, yani upo tu, umeduaa tu, umeshangaa tu, umepumbaa. Mungu akupe utafanya nini? Huna cha kufanya. Lakini hapa ukiwa hivi, ukielewa hiki tunakifanya hivi, na Mungu atasema hakika pale naachilia hata neema yangu. Pale naachilia unabii, pale naachilia uchungaji, pale naachilia utume, pale naachilia karama ya maarifa, pale naachilia karama ya hekima, pale naachilia waimbaji, pale naachilia watu wa miujiza, pale naachilia watu wanaofufua watu. Hey, haleluya. Unajua utafika wakati Mungu atainua watu hapa, watakwenda kufufua watu. Haleluya. Lakini lazima wapatikane watu wenye wivu na Bwana, wanaosema Bwana yuko wapi. Na ndio maana mtu mmoja anaitwa Elisha alipochukua lile vazi la Elia, akafika mto Yordani, akapiga mto, akasema Mungu wa Elia yuko wapi? Na kwambia mto ukagawanyika. Haleluya. Unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu anasikia. Haleluya. Lakini unafikiri angekaa na lile vazi, amekaa nalo tu. Anatafuta daraja liko wapi? Anavuka kwa daraja. Sikiliza. Haleluya. Lazima wapatikane watu. Lazima apatikane mtu ndani ya kanisa. Sikiliza, kanisa hili hakuna mtu anakuja kulivusha. Kanisa hili tunalivusha sisi. Sikiliza, kanisa hili tunalijaza sisi. Watajaza watu wenye wivu wa Bwana. Haleluya. Ambao wanasema hapa ndipo kwangu Mungu umenipa kituo ili nikudhihirishe na kukuonyesha kuwa wewe ni mwenye nguvu. Haleluya. Wangapi wanapenda kumdhihirisha Mungu kuwa ni mwenye nguvu? Arima sakamayanda mende seketaria masakataria waria sekemayando. Haleluya. Mayaka sayando. Ninatamani watu wapokee sasa roho wa Mungu, wapokee nguvu za Mungu, watu ambao hawatazuirika. Haleluya. Watu ambao mbele yao kuta zitakuwa zinaanguka, milima itakuwa inakuwa tambalale, inayeyuka mbele yao. Tunahitaji watu kama hao. Haleluya. Haleluya. Leo ninatamani roho wa Mungu aingie ndani yako, kwa sababu Mungu anahitaji watu wenye wivu na Bwana. Anahitaji watu wenye kiu ya kuona Mungu anadhihirika katikati ya watu. Karabashaka. Haleluya. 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 Tunatamani kuona watu ambao hawazuiriki katika kizazi hiki chenye changamoto nyingi. Sema kuanzia leo nakataa ile roho chafu ya kuteka kanisa, kuteka vijana wetu. Sema naikataa leo. Sema naikataa leo. Naikataa leo. Sema mimi kama kijana, sema sitakubali kutekwa. Nitasimama na Bwana kuanzia leo. Bwana, naomba enda pamoja nami. Sema niko tayari. Haleluya. Unajua, sikiliza, Mungu anahitaji, anatafuta nani yuko tayari. Unajua, sikiliza, kuna ngome zingine zinahitaji mtu ambaye yuko tayari. Zinahitaji nani? Mtu ambaye yuko tayari. Watu vile kama akina Daudi. Goliati amekaa. Sikiliza, nyakati za leo, kwa nini tuache kazi ya Mungu ibezwe? Na vijana mpo, Molani mpo, watoto wa Mungu mpo, mlioitwa, mliopakwa mafuta, Mlioachiliwa Roho wa Mungu, sikiliza, Roho wa Mungu ana kazi yake, hayupo tu kukaa tu. Haleluya. Ana kazi maalumu ya masakayanda. Tunatamani hiyo kazi idhihirike. Sema kuanzia leo, kuanzia leo nipo tayari kudhihirisha kwamba Mungu wangu ndiye Mungu. Hey. Unajua wanafurahia sana nikisoma habari za Elia. Unajua Elia kwenye mlima pale wakati anatoa sadaka akawadhihaki maadui. Sema leo nakataa Mungu wangu kudhihakiwa. Hiyo sauti. Sema leo nakataa Mungu wangu kudhihakiwa. Sitakubali atukane, wamtukane, wamdhalau. Haleluya. Unajua, sikiliza, wakati mwingine unaweza ukaenda mahali ukasema, ha, ni walokole, si mnasema mnaomba, mnaomba. Sikiliza, mwambie wewe, mimi nina Mungu aliye hai, Mungu anayeweza. Sikiliza, mtu asikubabaishe. Haleluya. Unasikia, mtamkie kwa ujasiri. Kwa sababu sikiliza, Mungu wetu ni Mungu ambaye anaweza, anayetosha. Kama kuna vitu vyote duniani, lakini hakuna ambacho kinazidi zaidi ya Mungu. Amezidi vitu vyote. Waambie nitakwenda mbele. Mnaosoma semeni tutakwenda mbele. Sema nitakwenda viwango. Sema nitakwenda utukufu mwingine. Sema natoka utukufu huu alafu nakwenda utukufu mwingine ambao Mungu ameniandalia. Unajua, sikiliza mtu wa Mungu, kuna utukufu ambao Mungu amekuandalia. Hapa ulipo sio utukufu ambao Mungu ameuandaa. Mimi wakati mwingine nasema udhihirisho wa utukufu wa Mungu wakati mwingine, sikiliza, unatamka unasema sitaondoka nimejenga, sitaondoka nimeendesha magari, sio gari, magari. Haleluya. Haleluya. Wangapi wako tayari? Unajua wengine wako tayari. Sikiza, Mungu magari anayo, nyumba anazo, ndege anazo, chochote anacho, anavyo vyote. Haleluya. Wanaosema nitajenga nyumba. Unajua nyumba kwenye Kiswahili kama haina wingi eti. Kwenye Kiingereza ndio inasema houses. Angalau kule kuna wingi, si ndio? Sasa sema nitajenga, sijui tuseme nini? Sema nitajenga majumba. Majumba ili mengi, alafu makubwa. Yaani kama magorofa gorofa unasema majumba. Haleluya. Kama ni nyumba ya kawaida basi mabangalu fulani hivi. Haleluya. Makayanda zupa kayanda maboriama sekreteria. Haleluya. Sema Mungu yupo hapa. Sema Mungu yupo hapa ili kunipa nguvu ya kupokea vile ambavyo alivitangaza kabla sijawa juu ya uso wa nchi. Nami ninatangaza leo, mbingu na ardhi, sikia leo, nitapokea vile vyote ambavyo Mungu alitangaza juu yangu. Ninapokea kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi. Haleluya. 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 Sikiliza, tukifika nyumbani mwa Bwana ni mahali ambapo tunarudisha vitu vyote ambavyo vilikuwa vimefanya nini? Vimenyang'anywa. Vitu vyote vilikuwa vimepotea. Sasa tunaporudisha, lazima unaporudisha tena, wewe mwenyewe lazima uwe na uwezo wa kukaa navyo. Haleluya. Haleluya. Usifikiri kwamba adui anafurahi ukivirudisha, hafurahi. Tena natamani sana uwe mjinga mjinga alafu uelewi. Hapo ndio atakucolonize vizuri sana. Yaani hapo atakukoloni wewe mpaka unaondoka duniani. Haleluya. Sema ameshindwa. Sema ameshindwa. Sema ameshindwa. Sema ameshindwa. Sikiliza, wakati mwingine mtu wa Mungu anza kuwa na roho ya kumiliki. Unajua wakati mwingine kumiliki ni roho. Kwani kama uzinzi ni roho, kwa nini kumiliki isiwe roho? Kama wizi ni roho, kwa nini wewe kulima ukapata mali isiwe roho? Sema leo navaa ile roho ya mafanikio. Wengine bado wamekaa chini, si utavaeje? Au unavaa juu tu alafu huku chini uvae. Simama. Nimewapa kibali wenye umri mkubwa tu kama mimi. Wewe kama umri hauko kama mimi, sikiliza hapa, naomba uchangamke. Sisi wenzenu inawezekana huko nyuma tayari tumepambana, ndio maana saa hizi unakuta amekaa mwenzako ana nyumba mbili, ana nyumba tatu, ana magari manne, alafu maisha yanaendelea, wewe umekaa huna kitu.
Mwenzako tayari alishafanya kazi, alipigana huko, tayari alipambana, na wewe pambana. Haleluya. Sikiliza, una safari ya kuiendea nini? Hatima yako. Mama Kifyago simu, unajua yeye anasimama haraka haraka, lakini nyumba yake kuna anapiga plaster bangalu. Alafu bado anasimama. Yaani hapo sasa anasema we gari njoo. We gari njoo. Yaani anachagua akiwa barabarani. Tena siku nyingine namsindikiza pale akasema hapa Mungu anataka nijue na kufungua milango ya gari ili alete gari. Haleluya. Unajua sikiliza, kuna vitu vingine ni kuvaa ile roho ambayo inatakiwa ili uende. Unajua sikiliza, ndio maana unaona ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, wale mitume wakaanza kumwambia, Yesu, huu ndo wakati unawarudishia Wayahudi ufalme. Akasema sio juu yenu kujua. Akasema kinachotakiwa mpokee Roho Mtakatifu. Anasema nanyi mtapata nini? Nguvu. Anasema nanyi mtakuwa mashahidi. Haleluya. Nanyi mtakuwa nini? Sikiza, leo hii eti walokole Mungu anabariki. Mungu anabariki kila siku, natembea kwa mguu. Alafu namwambia mtu, sikiliza, wakati mwingine sema sasa Mungu nataka unibariki ili ninapokwenda kushuhudia naenda na gari na paki pale, watu wasiseme nimefuata chai zao. Sijafuata chai zao, nimekwenda kufanya huduma. Bashaka mando rezupa kayanda. Haleluya. Unajua sikiliza, wewe umekuja na helikopta, umeipaki hapo sasa, umetua na au hapa nje, si inatua tu hapa. Umekuja umetua hapa, unasema bwana uwanja wako unatosha, nataka nikutembelee. Unaenda pale unashuka na helikopta yako. Unasema bwana shida yangu nimekuja kukuhubiria. Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Hangaiki hata kutafuta kwamba chai, kwamba wewe umekuja na njaa. Unaambia na njaa mimi natembelea helikopta, wewe unatembea kwa mguu. Unaambia njoo kwa Yesu na wewe uwe na helikopta. Haleluya. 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 Unajua kuna mazingira fulani yanaweza yakajenga ushuhuda. Haleluya. Unajua, ngoja nikwambie ukweli kabisa. Unajua kama mheshimiwa akienda kwa watu hapa tukamwambia katuletee watu 10. Yaani kwa vile tu alivyo wanasema amekuja jamani huyu mtu mkubwa sana. Yaani tuachane tu na ile nafasi ya uwakilishi wa jimbo. Lakini vile tu alivyo. Anakuja anamwambia twende, anasema sasa tunaendaje? Sio wewe unasema twende, afa anasema tutembeage kwa mguu sasa kutoka Mwangata mpaka kanisani. Sasa wewe umeenda pale una gari yako V8, unamwambia bwana panda tena njoo hapa. Alafu unamwambia Yesu anaponya, alafu umeweka na muziki pale. Hey, alafu unasema tunakula vya duniani na vya mbinguni. Kwa nini akija hapa sihamie? Yamanda ya karia maseketeria. Reko si amando. Hey, haleluya. Unajua sikiliza, wengine wanafikiri kuwa na mali, wanafikiri kwamba eti atashindwa kwenda mbinguni. Sio kushindwa kwenda mbinguni, ni wale wajinga tu ndio hawaelewi namna ya kutumia mali. Sikiliza, mali ni ushuhuda tosha. Haleluya. Haleluya. Unajua sikiliza, hapa tukiona kitu tunashuhudia ile Mwangata si wapi kule, tunawaambia haya Costa hiyo hapo, wote tunamtuma kule Shemasi, kusanya watu hapo, gari inakuja kuwachukua. Alafu uone hapa kama hapa jajaa. Hiyo ni injili. Hiyo ni injili. Vijana mzee mkasema tunasikiliza. Kuna injili sasa hivi natakiwa tubadilike. Haleluya. Alafu akija hapa tunamwambia Bwana, unaona hivi vitu, twende tukuonyeshe. Tuna heka zetu, kila mtu ana heka zake 4, ana heka 5. Na sasa hivi niseme marufuku mtu kuwa bila kazi. Ni nini? Alafu marufuku mtu kuwa mvivu anakaa kaa tu nyumbani. Sikiliza, hata kidogo chukua, kachukua mchanga mtoni, rudisha, leta pale. Rudisha, likijaa pale unaita tipa, unasema na mchanga hapa, njoni mchukue. Ala. Ha? Halo? Halo? Hatulali, tunaamka. Yaani hapa ndo tunaamka, tulikuwa bado hatujaamka. Sasa tunaamka. Haleluya. Haleluya. Muda hautoshi. Ya masakayanda. Yando mayapakori ya maseketeria. Wangapi wanasema nataka nivae sasa roho ile ya nini? Ya wivu wa Bwana. Ya wivu kwanza, sikiliza, wivu wa kumiliki. Haleluya. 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 Unajua mtu mmoja jana hapa aliongea kitu kimoja. Anasema unajua wakati mwingine Mungu anaweza akatembelea, anaangalia tu una nini, anakuta una kitu anakutembelea. Anakuta huna kitu hawezi kukutembelea.
Yule mtumishi alafu akasema, unajua anaangalia huyu jamaa hata hela hana. Hata nikileta ujumbe hawezi kufaili. Hana hata hela ya kuendea stationery una. Sasa ameleta ujumbe unafanyaje? Haleluya. Haleluya. Na ndio maana sikiliza, wengine tutasikia kanisa hili halina upendo. Haleluya. Sikiliza, na ukitaka usiwe na mzigo, vaa roho ya kumiliki. Ukienda kwa rafiki yako, umeenda pale unasema bwana mimi nimekuja hapa nina mpango fulani. Si umeenda pale unasema wenzangu hivi mlishakula? Walishakula, kwani wewe ni wa pale, si una kwenu? Kwani wewe ulikotoka kujala unakuja kuuliza kwangu, si kwani nilishakula? Kwani ratiba zako zinaingiliana na za kwangu? Jamani, sifundishi uchoyo. Haleluya. Ila nafundisha mabadiliko. Ukienda pale apike kwa sababu anaona mbariki. Unajua sikiliza, hata malaika walipoenda kwa Ibrahimu sio kwamba walikuwa wanataka kula. Ila Ibrahimu ndo alikuwa anataka abarikiwe, ndo akasema sasa nawachinjia mbuzi. Wakasema bwana sisi tuna mipango yetu. Kwani wewe unafikiri malaika wana njaa? Sasa wewe mbona una njaa njaa? Sema nakataa leo. Roho ya njaa njaa. Sema mikono yangu ifanye kazi na nimiliki, niache kulaumu watu. Haleluya. Haleluya. Amina. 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 Nataka niwaambie hili kanisa litakuwa tofauti. Na kingine niseme ni marufuku mtu kula fungu la 10. Unaleta mikosi, unaleta laana ndani ya nyumba yako na kwenye kanisa. Na sasa hivi sikiliza. Unajua sikilizeni, nataka niwaambie kitu. Sio kwamba nataka fungu la 10, nataka ubarikiwe. Haleluya. Kwa sababu najua kuishi naweza nikaishi tu. Mungu hawezi kushindwa, Mungu hawezi kuniacha. Nitaishi tu. Lakini kwa sababu ni kanuni ya Mungu watu kubarikiwa, sikiliza, usile fungu la 10 kuanzia leo mwisho. Na sikiliza, na kwenda kupekua lile buku, nitaandika risiti za kila mtu. Alafu siku hiyo hatutakuwa na ibada si neno nini. Nakwambia Bwana we njoo hapa na risiti lako, njoo kwenye madhabahu ya Bwana na risiti zako. Haleluya. Haleluya. Alafu siku hiyo unamwambia Mungu leo na ibada ya kukukumbusha kwamba Bwana ulisema utanibariki. Ulisema utamkemea yule alaye. Ulisema utafungua madirisha ya mbinguni. Bwana nimekuja, angalia hizi hapa. Angalia hiki. Kwa sababu amesema njooni, anasema na tufanye nini? Mkumbushe. Umwambie ili haki zako upewe. Kwa hiyo siku hiyo haitakuwa ya kuchemka hapa, ila leo tunapeana maarifa. Bado tutakuwa hatujavuka. Alafu sikiliza, sitaki sasa hivi kanisa marufuku watu kuwa wazembe wazembe. Na ukiona mtu anazulula niambie, mwambie amekuja hapa, amekaa toka asubuhi, amekaa masaa 6 hapa, lakini hakuna, tulikuwa hatushuhudii, hatusomi neno la Mungu. Eti tunaangalia TV. Sikiliza, TV wakati mwingine weka pembeni. Sikiliza, vitu vingine tunakuja hapa tunalia, Mungu wabariki. Sikiliza, nimewabariki sana. Sasa nataka tubadilike sisi wenyewe. Haleluya. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Eti mtu amekaa tu, amekodoa macho kwenye TV. Bwana wewe, hiyo TV mwenzako amefanya biashara, ameingiza hela, wewe unabaki unazubaa hapo. Marufuku. Haleluya. Makayanda zupa kayande. Ribo seketeria. Riko sikayanda. Tusije tukaanza kudanganyana hapa. Mimi kila siku mchungaji niombee. Mchungaji niombee. Sikiliza. Unajua hata Israeli, sikiza, Israeli wamebarikiwa, lakini Israeli sio kwamba wamekaa hivi wanakuja kubarikiwa. Haleluya. Ukienda nyumbani kwake ni kwamba mtoto wake lazima ajue udaktari, lazima awe nesi, lazima ajue kilimo, lazima ajue kufuga, lazima sikiliza, ukienda kwenye nyumba moja ina fani zote, hakuna kitu kinachopungua. Haleluya. Mtu akiugua anatibiwa. Mtu akitaka kulima yupo mtaalamu.
Akitaka kufuga yupo mtaalamu. Ukienda pale unakuta mwingine pale mwanajeshi, yani nyumba ile imekamilika, kila kitu kiko pale. Haleluya. Hakuna fani iliyopungua. Yaani nyumba moja inafanya vitu vyote, inajitosheleza. Hata kama mngefungiwa, lakini inaweza ikaishi. Sikiliza, hata vinyungu tu vya kutumia akili tu ufahamu. Pale nyumbani ukaweka tu hata mbolea ya ng'ombe kwenye mifuko 10, ukapanda saladi wewe pale, unapanda saladi za kula mifuko 10 kwenye ile mifuko ya mbolea, alafu mingine 10 ya kuuza. Hivi wewe hujavuka? Haleluya. Alafu kila siku hela ya mboga hamna. Upo pale pale nyumbani, unakaa pale pale, alafu mimi sina kazi. Sikiliza, kuna vitu vingine ni ujinga, umaskini mwingine unaleta na ujinga. Leo tunaufukuza ujinga kwa jina la Yesu. Allah. Allah. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, kuna vitu Mungu alivitangaza tangia mwanzo. Adui, sikiliza, asitupige upofu. Asituache sisi tumebakia wajinga mambumbumbu. Unajua, ngoja nikwambie, hata wazungu wakija huku kwetu wao wanashangaa. Wanasema jamani, hivi hawa jamaa maskini. Unajua nini? Anaangalia ardhi ipo, milima ipo, kila kitu kipo, maji yapo. Wenyewe wanahangaika maji mpaka watengeneze mashine za teknolojia ya hali ya juu zichuje maji ya chumvi ili yawe maji matamu. Alafu sisi tuna maji matamu, alafu tupo tu, yani tupo tunashangaa tu. Tunahitaji msaada. Sikiliza, hapa hatuhitaji msaada. Hapa tunahitaji nini? Tunahitaji ufahamu ufunguliwe. Ni kiroho ni kimwili? Ni kiroho ni kimwili? Sasa sikiliza, mtu ambaye hafanyi kazi na asile. Tena akija kwako mwambie umefanya kazi. Akisema sijafanya kazi, mwambie Biblia imesema usile. Kwa hiyo sikupi. Haleluya. Mimi nataka niwaambie watu wa Mungu tusihurumiane katika ujinga na upumbavu. Haleluya. Na hapa nasema ninamaanisha, niko serious. Haleluya. Sikiliza, ukija kwangu njoo na kitu. Sio unakuja bila kitu alafu nasema ule. No. Unajua, sikiliza, hata wanadamu tu wale wa zamani walikuwa na akili. Anaenda kwa mtu amechukua hata tuunga. Jamani, wapagani wanatushinda akili. Alafu sisi tumeokoka. Amebeba viazi. Mimi wanaona hata mama yetu pale, yani anapokuja anabeba kitu. Yaani anakuja kwako, mwingine amebeba kuku, mwingine anakuja amebeba unga. Yaani hata kama kilo 2 kilo 3. Mimi nawapenda sana watu wa Dar es Salaam. Ukienda pale umekaa kaa kidogo, unasema bwana umekaa mno. Alafu kimega tonge sana, wanasema bwana una mega tonge kubwa. Wanasema kunywaga maji mengi. Ili tumbo lijae usije kumaliza ugali. Alafu kizidi huku tunaishi kwa bajeti. Alafu niseme watoto wa Mungu tuishi kwa bajeti, usiishi bila bajeti. Haleluya. Ukimwaga ugali umemwaga hela, umemwaga nguvu. Haleluya. Haleluya. Na wazazi lazima tusimamie, tuwafundishe watoto wetu hata kwa habari ya uchumi, kisionekane kinachopotea hata kama kidogo. Kwa sababu kinachopotea kile unapoteza hela, unapoteza utajiri, na kama ujali, nataka nikwambie Mungu hawezi kukubariki. Hebu mpe Bwana utukufu. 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 Unajua, sikiliza nikwambie, kwenye maisha hata magonjwa mengine yanakuja, tunakuwa na stress kwa sababu tu ya umasikini. Sasa umiliki kitu, umejaa tu mawazo, unawaza nitafanya nini, nitakula nini. Jana nilipita kwa fulani nikala, lakini leo nitakwenda kwa nani? Kwa sababu leo siwezi kula. Una mawazo, na wakati mwingine yanapunguza hata siku za kuishi. Sikiliza, umasikini wakati mwingine ni mbaya. Haleluya. Haleluya. Mimi ninatamani kwamba tunapomaliza mwaka huu nataka nione watu walioweka malengo. Tunapoenda 2022 ikiwezekana hapo nje magari yawe yamejaa. Umechelewa sana, una bajaji umepanda na familia yako unakuja nayo hapa.
Unasema twende nyumbani mwa Bwana tukamshukuru. Haleluya. Unasema Mungu anayebariki, Mungu anayeinua. Umekwama sana, njoo na bodaboda. Haleluya. Watu wakifika wanasema huku kuna nini? Wanasema hapa kuna Mungu. Wakisema kuna nini hapa, wanasema pana Mungu, ndio maana watu wamekuja. Haleluya. Na ukishuhudia mtu unamwambia Bwana panda hii bodaboda bado mpya tu, haina shida, afu na kuendesha mwendo wa kistaarabu, twende ukamuone Mungu wangu anayebariki. Ukimshuhudia unasema bwana, anasema kwenye kule mbona mbali, unasema nina gari mpendwa, usiwe na shida. Unamwambia wewe panda tu kwenye gari twende. Haleluya. Utashangaa hapa tunaweka ibada mbili, sio ibada moja. Wengine tunasema nyinyi mje mchana na wale ambao mmewashuhudia, alafu wengine tunawapangia zamu ya asubuhi. Utukufu kwa Bwana. Utukufu kwa Bwana. Utukufu kwa Bwana. Haleluya. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema nimesikia neno lako. Umetangaza habari zangu tangia mwanzo. E Bwana, naomba zikatimie kuanzia sasa. Ninaikataa ile roho ya kupumbaa, roho ya kuzubaa, roho ya kufungwa. Ninaikemea leo, naifukuza leo. Nipe ufahamu, nijue kitu cha kufanya, nisikae bure. Haleluya. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema chochote kinachozuia ufahamu wangu nisielewe yanipasayo kufanya kuanzia sasa, Bwana Yesu, naomba nifungue ufahamu wangu kiroho na kimwili, nifanikiwe pande zote, niweze kusonga mbele. Makayanda, hebu nenda mbele za Bwana. Rika sakariamo ribo sakateria mande kotoporia maseketeria riko seketeria mando riba sakataria. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mwenye uweza uliyetangaza, e Bwana, oh mambo yangu tangia mwanzo. Oh Jehova, e Bwana ukayatimilize, e Bwana uyatimilize, e Bwana uyatimilize. Nipo tayari e Bwana kuyapokea yote e Bwana uliyetangaza kwa ajili yangu. Makayanda riabo reseke mande koria risakamando robosa resekemaya kayanda rekesiama ro rabababababababa riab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 a riababababababababa. Haleluya. Sema mamlaka zote za giza. Sema mamlaka zote za giza zinazozuia hatima yangu, zinazozuia hatima yangu, leo hii ninasimama kinyume na mamlaka zote, ninazifunga, ninaharibu kila silaha iliyofanyika kinyume nami, na isifanikiwe kuanzia leo, isifanikiwe. Iwe ni mapepo, iwe ni majini, iwe ni mizimu, iwe ni nguvu za giza, iwe ni uchawi, iwe ni silaha yoyote ile, kuanzia leo ninaipiga, ninaiharibu, ninaifunga, ninasambaratisha mahali popote palipofungwa, ili nisipite wala nisifanikiwe. Leo hii ninafungua, ninafungua, ninaita malaika wa Bwana waliofungua mlango alimofungwa Petro, milango inafunguka, malango yanafunguka. Leo ninafungua, ninachukua zile funguo ambazo Bwana Yesu aliliachia kanisa. Ninafungua baraka zangu kiroho na kimwili, nazifungua leo, zifunguke kwenye mbingu, kwenye ardhi. Hebu vunja mamlaka zote na seta na piga kila nguvu iliyofunga hatima yangu, baraka zangu. Oh, bakaraba mekeseketeria mekotoporia, kila mamlaka, kila ngome iharibike, ibomoke, isambaratike kwa jina la Yesu. Makayanda rimaseketeria makotoporia, roho za familia Roho zinazofuatilia, roho zinazofuatilia watoto wa Mungu ziharibike, zisambaratike, zisambaratike, ziharibike, zivunjike. Roho za familia, umasikini wa kifamilia, umasikini wa kizazi, leo hii ninaupiga, ninauharibu. Wewe ni Bwana uliyetangaza, oh, vizazi. Umetangaza Bwana, umetangaza Bwana, umetangaza Bwana, kila ngome iharibike, ivunjike, ibomoke kwa jina la Yesu. Makaria manda rikete mande koria rimaseketeria makotoporia mekosekete moria bashakata mandoropo sakateria mesakarama mendorobo saka rikarabashanda mekosia mando. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana unayetembea na watu wako ili kuwafikisha kwenye hatima, kuwafikisha mahali ulipoandalia. Malaika wa Bwana, enda na watoto wako ba yakama reka siama meyandara baba shebo rika seke mayanda ribo mayanda koria riseketeria makotoporia risekeremesaba. Yupo Bwana anayetamani kuona watoto wake wanapona, na ndilo kusudi la Yesu kuja duniani. Hebu naomba njoo hapa mbele wewe ambaye neno hili umelisikia na unatamani Bwana akupeleke viwango vingine. Lakini mwingine unasema ya kwamba afya yangu haiko vizuri. Yupo Bwana aliyetangaza mema juu yako. Yupo Bwana aliyetangaza, haleluya, yale ambayo yameshindikana, yale ambayo hayana majibu. Wakati mwingine unaangalia kwenye maisha yako, huoni majibu, huoni hatima. Yupo Bwana ambaye anatamani akupeleke mahali alipokuandalia kama mtoto wa Mungu. Makayanda riabo seketeria mekotoporia maseketeria ribasakata mandorobo sakayanda rababashaka ribo seketeria mandorobo reseke mayanda riababashakata mekotoporia mayanda koria baba sheboria ma rekotoporima seketeria makotoporia. Hebu naomba nyosha mikono kwa Bwana. Hebu nyosha mikono kwa Bwana. Mwambie Bwana niko hapa. Mwambie niko hapa. Mwambie niko hapa. Mekosika baba baba. Rebebebebebebe baba baba baba. Reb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 e. Ya baba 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 baba. Ya baba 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 baba